La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuite.
Moja katika sababu ya kutengenezwa majengo kama haya ni kuwa kupatikana elimu ya kuwafundisha watoto wote kwa jumla, lakini hususan wale ambao watakokuwa wamesilimu. Na pia tuendelea kuwapongeza mama zetu kutoka Oman. Mama yetu kutoka Oman amenitumia mimi shilingi 256,600, na katika 200,000 hizi 56,000 shilingi 110,000 amenitaka mimi nizilete katika jengo kama hili, na hizi shilingi 110,000 zimetoka kwa mamama watano wa kutoka huko huko Oman, na pesa iliyobakia inshallah tutakuja kuelezea ni ya nini pale itakapokufika wakati wa kupeana. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki wote wale wanaungana sisi kwa ajili ya kufanikisha mambo kama haya, lakini haswa kwa leo tuwashukuru mama zetu watano hao ambao wameweza kutuma hizo shilingi 110,000 na kuzileta katika jengo kama hili, na alhamdulillah pesa kama hiyo nishamtumia msimamizi wa jengo hili ambaye ni mzee wetu mpenda kheri Sheikh Omar Al-Amud. Tayari nishamtumia pesa kama hiyo na nina imani ataweza kuifanyia kazi. Na pia naendelea kuwashukuru mama zetu wa kutoka Oman ambao nyinyi ni sababu ya kuweza kuchimba kisima kama hiki, ambao kisima kiko tayari hivi sasa. Nafikiri katika siku tulipokuja ilikuwa bado kuna changamoto, hatujaweza kuweka tanki juu, hatujaweza kukamilisha, lakini hivi sasa kama unavyoona maji yanatoka kwa spidi. Kwa hivyo tuendelea kuwashukuru na kuwapongeza. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza hawa kina mama ambao Abu Shuraim tayari ashatangulia kuwataja. Mwenyezi Mungu kwa kazi hii kubwa ambao wanaifanya, basi ajua jaza yake atawajazi kitu gani. Na kama alivyotangulia kuzungumza mahali kama hapa ambapo kuna changamoto kubwa Waislamu kuwa waweze kuwavutia ambao sio kuwa Waislamu katika nuru hino ambayo Mwenyezi Mungu ameturuzuku nayo. Vile vile mimi nachukua nafasi hino ni juhudi kubwa, lazima kuwe kuna mtu ambaye atasimamia mambo kama haya ili yawezekana yatendeke mambo kama haya, na si mwingine ni huyu kijana wangu imamu wetu Abu Shuraim. Mimi leo nimeiona juhudi yake kubwa sana hapa mahali ambapo tuko leo na mahali ambako tunatoka si mahali rahisi, kila mtu aweza kuwa akatukua jukumu kama hili.
Mwenyezi Mungu na yeye katika jukumu hili ajua vile vile atamlipa kitu gani. Jazakumullah khairi. Na hawa vijana wangu, vijana ambao tuko nao sisi hapa pia wametukua juhudi kubwa pia kuwa naye katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awape nuru vijana wangu hawa. Insha Allah Mungu awajazi khairi katika mwezi huu ambao tulotukabili, mwezi wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.